Nikiripoti moja kwa moja kutoka London, hii hapa ni DW24 Swahili na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa DW24 Swahili. Makundi 9 yanayopiga vita serikali ya Ethiopia yametangaza kuunda muungano hii leo ili kulazimisha mabadiliko ya kisiasa nchini humo. Hatua hiyo inaongeza shinikizo dhidi ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed wakati makundi ya wapiganaji yakiendelea kukaribia mji mkuu wa Addis Ababa. Makundi kadhaa yamejihami kwa silaha japo haijabainika iwapo makundi yote yanayopinga serikali yana silaha. Makundi ya wapiganaji wa Oromo na lile linalodai kuipigania demokrasia la Agawe yameambia shirika moja la habari la Reuters kwamba muungano huo unaojumuisha wapiganaji wa Tigray ni halali. Wapiganaji wa Tigray wamekuwa wakipigana na serikali kwa mwaka mmoja sasa katika vita ambavyo vimeua maelfu ya watu na kulazimisha zaidi ya watu milioni 2 kutotoka makwao. Mataifa ya Afrika na ya Magharibi yamekuwa yakitaka mapigano kusitishwa mara moja nchini Ethiopia baada ya wapiganaji wa Tigray kusema kwamba wanaelekea kudhibiti mji mkuu wa Addis Ababa wiki hii. Na kwenye habari nyingine, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesisitiza umoja na mshikamano, akisema mara nyingi hususan katika nchi zinazoendelea wanasiasa wakitofautiana kinachofuata ni vurugu. Ameeleza hayo katika ufunguzi wa mkutano wa kumbukumbu ya maisha ya Maalim Seif Sharif Hamad. Amesema vikao vinaleta suluhu, mvurugano hauleti suluhu, na wakina suluhu tupo hapa. Tutakuwa tayari kukaa na kuzungumza, lakini ninachohimiza hapa ni kuienzi kazi aliyotuachia ya umoja, mshikamano, amani pamoja na utulivu. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tupate kama DW24 Swahili.